Naitwa Rashidi Mwakazizi Ntenga. Lalamiko langu, nalalamika miti yangu iliyong'olewa, embe, parachichi, mseda, katani na eneo tupu, sijafidiwa. Hivyo vitu ndivyo ninavyolishia family, na nina wajukuu ambao ni yatima, ndio nao wanategemea vitu kama hivyo. Barabara inapopita wameng'oa, na nilipanda muda mrefu. Wanasema mliikuta barabara, na wakati sisi hiyo barabara sisi wenyewe ndio tuliolima hiyo barabara, kalikuwa ni kanjia tu.
Sawa. Mzee wewe kwenye kijiji hiki umekaa, yaani umekuja kijiji mwaka gani hapa?
Hiki kijiji ni mwenyeji, ni mzaliwa wa hapa hapa.
Mwaka gani umezaliwa?
1945
Na barabara hii kwa sababu umesema mmelima wenyewe. Mlilima mwaka gani?
mwaka 74 ndio tulianza kuipanua sisi wenyewe kwa mikono, tukikuta wazazi wanailima.
Sawa. Kwa hiyo hitaji lako kubwa binafsi wewe ni nini kwenye mpango huu?
Mimi barabara sipingani nayo, mimi nataka fidia ya vitu nilivyopanda.
Mimi Sala, naitwa Sala Haikumbate Mgala. Sasa mimi ninachodai mimi nadai nyumba na sehemu yangu. Nyumba nimebomoa mbili, barabara imenipata mimi. Mimi nataka tuelewane kunifidia mimi. Sasa nikae wapi? Nikae wapi? Nikae wapi na watoto? Nilime wapi na watoto? Niwalishe nini na watoto?
Kwamba wakati barabara hii inapandishwa hadhi kwa hatua zote hizo, je, serikali imewahi kuwafidia wananchi ama kuwalipa fidia ili waweze kupisha ujenzi huo kutokana na mita ambazo zilikuwa zimeainishwa kwa mujibu wa sheria? Lakini haijawahi kufanyika hivyo, mwandishi wa habari. Sisi tunaomba, sisi kama wananchi, kwa unyenyekevu kabisa, serikali yetu itusaidie. Tunalia, kuna kina mama na kuna wengine hawajajitokeza hapa. Kuna vitisho vikubwa sana ambavyo vinaendelea katika swala hili, wakati wananchi wanafanya kila hatua kwa ajili ya kudai haki zao.
Vitisho vya nini?
Kuna vitisho vingi sana kwamba watu ambao wanaendelea kudai hii haki. Kuna watu ambao kwa mfano kama mimi niliwahi kupotezwa kwa mazingira ya kutatanisha kabisa, kwa sababu tu instincts zinaonesha kwamba ni hili swala la kudai haki hii. Lakini nilikuwa ninaiomba serikali kwamba iliangalie hii kwa upana wake. Sio kwamba mtu anapokuwa anadai haki amekuwa labda ni adui wa taifa au anakuwa ni mtu fulani ambaye hafai katika nchi hii. Haki, Biblia hata imezungumza haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote. Kwa nini tukubali kuishi na dhambi wakati tunajua kwamba dhambi ni aibu? Tuombe kwamba TANROADS watusaidie kwenye swala hili, na serikali watusaidie kwenye swala hili, mkuu wa mkoa atusaidie kwenye swala hili, mkuu wa wilaya atusaidie kwenye swala hili. Sisi tumechoka.
Kama ndivyo haya madai ambayo mnayadai, kwa nini TANROADS waseme kwamba ninyi mlifuata barabara wakati hamkufuata? Yaani kuna ukweli kuna uongo kiasi gani mpaka TANROADS wawadanganyishie ninyi wananchi?
Kinachothibitisha kwamba TANROADS wanadanganya na wanatuhakikishia sisi wananchi kwamba tumefuata barabara ni kwa sababu wanapoka haki za msingi za sisi wenyewe wananchi. Kwa sababu sisi kama wananchi tunajua kabisa kwamba hii barabara tangu mwanzo ilikuwaje, historia yake ikoje. Na alikuja afisa mmoja wa TANROADS kutoka makao makuu, meneja wa TANROADS kutoka makao makuu, akaja akazungumza, tulikaa pamoja naye pale njia panda ya Yura, akasema kwamba kama wananchi barabara hii wakati napandishwa hadhi ngazi zote hizo hawajawahi kufidiwa, wana haki ya kufidiwa. Na alisema ninaenda kufanya upelelezi au kufanya uchunguzi, nikikuta watu hawa hawajawahi kufidiwa, wanatakiwa wafanyaje? Wafidiwe kwa mujibu wa sheria. Na ni kweli jambo hilo halijawahi kujitokeza. Kwa swali lako, kwa mantikio kutokana na swali lako ni kwamba wanatumia uongo kupoka haki zetu. Hatujaifuata barabara.
Kama ni uongo ni kwa wananchi wote, mbona nasikia kuna wananchi wengine wamelipwa, kwa nini wewe usilipwe?
Wamekuja na kigezo kwamba wale waliofuatwa na nini na barabara, kwa maana ya kwamba kama kulikuwa mahali fulani kulikuwa kona kali, Sasa wanataka waivunje ile kona, wanaihamisha ile barabara, sasa inakwenda kwa yule mtu ndiye anayestahili kupewa nini? Fidia. Lakini ukiangalia kiuhalisia, sheria inasema kwamba barabara inapopandishwa hadhi inaongezeka nini? Mapana. Na kama inaongezeka mapana, hivyo inayakuta makazi ya watu pamoja na mali zao, ikiwemo mashamba, nyumba zao, pamoja na vitu vingine ambavyo vinamzunguka mwanadamu. Kwa hiyo kama sheria inasema hivyo, basi wao waje na suluhu kwamba watuambie kwamba hii sheria ambayo imetungwa na bunge ni ya uongo na hii sheria waliitunga kwa ajili ya kuwarubuni wananchi. Hilo ndo tunatakiwa kwamba tujue, lakini hatuna imani kwamba hii sheria ni ya uongo.
Hifadhi ya barabara ni hii, ni mita 30 au futi 99 kutoka katikati ya barabara kila upande. Hakuna fidia ndani ya mita 25.5 kila upande, serikali haitoi fidia. Nje ya mita 30 yaani mita 7.5 kila upande, serikali na mpango wa kufidia eneo hili, na wakati wa miradi inaendelea, wale wanaoathiriwa na ujenzi wa watafidiwa. Hapo ndio nakomea hapo, kufuata na ilani yao ambayo nimeshika karatasi lao ndio hili hapa mkononi. Sasa mimi lalamiko langu sasa, wakati wanatengeneza barabara, yani wamepitia katika eneo la nyumba yangu ambayo ni mita 7.5 kama sijakosea, ambazo zinatakiwa kwamba ile nyumba ilipo, na pale wamepima kama wamepigia mambo yao nani kile kigingi chao kwamba hapo ndio mwisho wa nani, na kwenye shamba langu la kahawa nako ndio hivyo hivyo. Sasa lalamiko hii, haya maelekezo haya, mimi nasema kweli hii mbona fidia, mbona haijanipata hii nyumba ikibomolewa, mimi nitaenda wapi?